Mdogo. Ha! Acha mambo ya shikamo hiyo. Sababu tutazipata nyingi mpaka tumezichoka. Ha! Mwezi mzima ndo nakuona leo. Ulienda wapi?
Nenda kwa mama kidogo aliniita.
Ah, unaenda kunyonya?
Eh, si unajua tena.
Mtoto umeumbwa bwana.
Eh, nipo.
Jamani.
Babu, adabu gani hizo kushikana shikana mwilini? Samahani. Wewe mzee vipi? Umetoka kule mimi nikajua bora mtu mzima mwenye hadhi zako unaweza kuongea na mimi kijana wako kiustaarabu tunashikana shikana mwilini.
Ndio umekasirika.
Ndio nimekasirika, ulitaka nicheke.
Yaani nakushika ili unizoezoee.
Nikuzoee.
Unione kama mwenzako. Nina hela bwana. Sio masiala, mimi nina hela.
Kwanza hizo hela zako ulitaka mimi nifanyaje? Nipite nazo natembea nazo mgongoni, nipite nazo nafanya kila mtu anione mimi nina hela.
Sasa nikulembeshe. Haya madira madira si madera hayo mpaka lini?
Ina maana watu wazima wenzio hujawaona?
Eh?
Ujana wako ule na nani uzee hujanimalizia mimi kifuani kwangu inahusu.
Ah, kumbe hujui dunia inavyokwenda. Dunia hata siku moja gari bovu.
Babu, kidole na macho, kidole na macho.
Ah, ngoja niangalie huku. Naona wewe. Unakosa bahati kweli.
Na nakosa kweli?
Dunia hata siku moja gari bovu limezimika pale pia, au limegongwa linataka kuvutwa, livutwe na gari bovu mwenzake. Gari bovu linavutwaga na gari zima. Changamka mtoto.
Babu vipi?
Simba mkali na anazaa. Wewe ndugu yangu, maisha haya sio ya ukali eh?
Babu umechelewa. Babu umechelewa.
Hivi vitoto vinavyoniwaiwai, vitoto vina hela. Vina hela.
Tena babu niko sikiza babu nikwambie. Nilipotoka huko nilijua napoenda naenda wapi. Usinisababishe mimi ninapoenda nikasababishwa kurudi. Upo babu yangu?
Nipo.
Kwa hiyo kuwa mstaarabu. Ukiwa mstaarabu na mimi nitakuwa mstaarabu.
Na mimi mstaarabu sana kwa vitu hivyo.
Kwa kama una kazi ya kufanya babu, nadhani ulikuwa unaenda chooni. Kachukue maji ili uende chooni vizuri.
Nilikuwa natoka pale, magogo yamekatwa inavyostahili. Sisi bwana tunakula tu vizuri.
Taratibu.
Sasa utakwenda utafika mpaka huko ulikotoka. Kwani mimi nakung'ata?
Kwa kama uning'ati.
Siku hizi bwana, sisi kwanza watu wazima wala haina haja kugombana.
Yaani huwezi amini uko nilipotoka nimemwacha babu yangu kama wewe na leo hii nasema mtoto kitu gani nakwambia kweli wewe mtu mzima ovyo.
Wewe mtoto wewe,
Mimi yani wewe umezaa mama, yani huyo mama mimi ndio mtoto wake. Na kushangaa hapo nasimamisha baba lini unaniambia
usifike hatua kunizalilisha, sawa?
ukweli siku zote unauma. Tena unauma.
Aliyekuambia uumbo hivi nani? Unatutoa watu roho. Wewe utakuwa mkubwa na mimi mtu.
Nuru.
Wewe upo?
Wewe niambie.
Poa, karibu.
Kama kawaida mzima.
Mimi mzima tupo.
Za siku.
Safi.
Sio ulikuwaga mtundu wewe?
Na wewe usianze kukumbusha mambo ya shule aliyopita, twende ya sasa hivi watu tunaenda kiwakati.
Nashangaa mikubwa mizima mkumbuke mambo ya zamani, unaenda na wakati. Na kwanza mpaka sasa hivi bado uko chekechea tu, kwa sababu vikaptula si vichupi. Kachi za pila.
Baba yako ni?
Babangu wapi?
Babake ni mbavu. Wewe ni kenge. Wewe mtoto wewe. Kama hata kuna hamu ya kurogwa. Umeona kutangu zamani mtoto bana vya vichupi wewe.
Mbona unakuwa mkali?
Mpumbavu wewe.
Mbona unakuwa mkali? Kani uliza baba yako nataka nimjibu.
Babake mimi, baba yako na mimi sawa. Mimi na miaka 39 ni mwanangu wewe. Wewe mtoto wewe.
Una miaka 39 baba?
Sema nawe kenge, unasikia?
Ah.
Mtoto sinitafute, unasikia?
Haiishi sasa.
Usitafute, tukutane mazungumzo yetu. Wenyewe tunaelewana hapa, sawa? Umekuja wewe unabomoa issue. Unabomoa issue sio? Unaingilia tu wazima. Wazima sisi vijana wanaingilia mambo yetu.
Kwanza mimi nilikuwa nauliza nijue kwamba huyu ni mkeo au mwanao.
Sikiliza nikwambie. Huyu mzee mimi nimekutana naye hapa hapa. Yeye anatoka zake msalani, mimi natoka na safari zangu. Alivyoniona kanisimamisha ndo kunitongoza babu mimi.
We.
Nini bwana?
We! Amekutongoza nani?
Wewe mzee wewe.
Tunaongelea mambo ya kijamii. Tunaangalia mambo ya haki za binadamu. Nimekutongoza saa ngapi? Eh? Wewe mtoto sema ukweli.
Hamna baada ya kushikana kwenye mwili hapa.
Nimekutongoza saa ngapi?
Yaani mzee una hata haya wewe. Chongi. Nisikilize nikwambie. Wewe mtu malizana naye. Mimi kuna sehemu na watu nikuta nyumbani. Unaona watu wengine wanatoka kufia watu vidanili kifuani tu.
Wala shikamoo.
Kama mke baba yako wewe, mimi father yako wewe. Unatafuta mababa kama wewe mtoto yatima, nikupa nikusaidia kupeleka kituo cha watoto yatima. Unanirukia rukia nini? Umeniharibia issue yangu. Na mimi nakwambia ugomvi hautaisha. Miaka itakatika wewe mtoto. Wewe mtoto sina kaa pale kwa yule mzee nani sijui. Nitakufuata pale pale nije kukutoa.
Ni shai wewe. Natakuta ni chai kweli. Si ndio wazee wa zamani, vijana wa zamani na wa sasa hivi. Wekenge wewe. Unamng'ang'a nani? Ah, unamng'ang'a nani? Ah.
Global TV Online ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua, pamoja na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa sehemu yoyote, au visa vya kusisimua, mikasa na matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, bila kusahau matukio yasiyo ya kawaida. Unaweza kuturekodia video ya tukio kwa kutumia simu yako ya mkononi na kisha ukatutumia WhatsApp kupitia namba ya 0657693210, na huku zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yaliyokidhi sifa na vigezo vile vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi kwa simu namba 0657693210 ili ujinyakulie zawadi nono. Global TV Online, ulipo tupo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.